Twizy, ina maana umeondoka umeacha mlango hivi?
Mai, tumeondoka wote mlango tukaufunga hapa.
Mungu wangu.
Nimepoteza furaha, nimepoteza tumaini.
Witi, tafadhali naomba uniambie. Kuna mtu yeyote kaja kufungua mlango wetu?
Kwa hiyo leo ndo unaona umuhimu wangu kwako, si ndio? Na mimi ndo nimekuwa mlinzi wa chumba chako.
Witi, tunaongea jambo la msingi sana. Yaani tuliondoka mlango tumeufunga. Tumerudi mlango uko wazi. Na tumeibiwa kila kitu.
Ha? Sasa kuibiwa kwenu na mimi kuna husiana na nini? Eh? Kwanza kwa vitu gani mlivyokupa navyo humo ndani kwenu? Iko kigodoro na hivyo vyombo viwili vitatu na iko kigesi. Namuonea huruma sana huyo mwizi aliyokuja kuiba katika chumba chenu. Hana akili kabisa. Hebu niache nikapumzike, usinisumbue mimi.
Witi.
Nini jamani Twizy? Eh? Kapumzike babu nini? Eh.
Naila, hivi kweli wako nilipa haya mimi? Sitaki kuamini cha ambacho nakiona. Naila, nimekukosea nini wewe mwanamke? Sawa nilikuwa nje, lakini nilikuwa nakuzingatia wewe mwanamke. Na kutumia pesa nzuri tu kila mwisho wa wiki. Sikuwa mpumbavu. Nilikuwa najua nimeacha mwanamke Tanzania. Kweli unaona kunilipa haya? Kweli? Naila. Okay. That's fine. Unaweza kuniambia hii mimba ni ya nani? Okay. Sasa hivi unajibu. Naomba nikuache. Kesho asubuhi nakuja na jibu moja tu. Na mimi nitakuwa nishapata majibu ya kukupa.
Hivi Raji, unanichukulia mimi mwanamke? Yaani kama wewe umepinda, mimi mwenyewe nimepinda mara mbili yako. Dili nitoe mimi, kila kitu nipange mimi. Alafu unakuja unanidhulumu, unanigia mimi shilingi 10,000. Eh? Godoro nadhani zinauzwa shilingi 10,000. Haya, na vipi kuhusu vyombo na jiko umevipeleka wapi? Na kwa nini unanipa hela hii?
Kuhusu vyombo si tulikubaliana kwamba hatuviuzi, nitavitumia mimi mwenyewe. Kwa nini unaviweka kwenye hesabu sasa?
Haya, sawa. Na vipi kuhusu godoro? Ndio unanipa mimi shilingi 10,000?
Fresh bwana, mambo yasiwe mengi.
Ha? Raji, unaniongeza mimi shilingi 10,000? Hivi unaona mimi mwanamke, si ndio?
Yaani kama wewe umevurugwa, mimi nimevurugwa mara hizi mara mbili yake. Usitaki kunichanganya. Tena wewe Raji ni mbabaifu kabisa. Yaani nikipata dili lingine hata sikugaia hilo dili. Bora nifanye na wanangu wengine lakini sio wewe. Yaani wewe jau kinoma.
Ah, Witi. Basi poa, usiwaze.
Tena hiyo. Sepa babu vipi? Tambaa. Eh?
Shoga yangu, umesema kuna jambo nataka kuongea, lakini cha ajabu umefika hapa uko kimya mpaka sasa hujaongea chochote.
Lina, sielewi hata nianzie wapi.
Ongea tu shoga yangu, nakusikiliza. Kwani kuna nini kimetokea? Niambie tu kimetokea nini, mbona unanitisha?
Mr. Mbeuma amerudi toka juzi na amemfukuza Twizy nyumbani. Na jana amegundua kuwa mimi ni mjamzito.
Una ujauzito?
Yaani hata sielewi cha kufanya shoga yangu. Yaani akili yangu imeganda na amenipa masaa 3 tu niwe nimeshamwambia mwenye mimba ni nani.
Pole sana kwa mitihani mizito kukupata kwa wakati mmoja. Lakini vipi kuhusu mimba? Kwani Mr. Twizy alikubali kulala na wewe?
Hapana Lina, hii mimba sio ya Twizy, ni ya mwanaume mwingine.
Mwanaume mwingine? Neila, mbona sikuelewi? Yaani unataka kuniambia Twizy hukuwahi kuishi naye, si ndio?
Hapana, sijawahi kuishi na Twizy. Nilipomwona Twizy haeleweki, niliamua kuanzisha mahusiano na mwanaume mwingine ili tu nitoe haja zangu. Yaani sielewi cha kufanya mimi, sielewi.
Sasa tufanye jambo moja. Nadhani tungempigia huyu mwenye ujauzito, halafu tumsikie anasemaje.
Simu zangu hashiki hata kidogo.
Basi ngoja nijaribu kwangu, pengine atapokea. Andika namba.
Kaka.
Naam kaka.
Sijakuzoea kutembea bila chombo. Imekuwaje leo?
Da, ni kweli sema nimeacha kwa fundi inafanyiwa service ila nitaifuata baadaye. Ah, vipi na wewe lakini life yako? Da.
Sio poa kaka. Maisha sio mazuri sana kwa sababu jana natoka kwenye mihangaiko yangu huko nikiwa na shemeji yako. Nafika nyumbani nakuta mlango uko wazi. Naingia ndani, vitu vimechukuliwa. Yaani wameiba kila kitu. Hapa sielewi life langu litakuwaje.
Nikupe pole sana kaka.
Nishapoa ndugu yangu.
Sasa unataka kuniambia umeibiwa mpaka godoro?
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani kila kitu amesomba.
Sasa mimi nikutoe hofu ndugu yangu. Kuhusu swala la godoro, mimi nitakusaidia. Kwa sababu hapa juzi tu na mimi nimenunua godoro jipya ndugu yangu. Kwa sababu lile la zamani Liko tu, halina matumizi. Kwa hiyo kwa sababu ni ndugu yangu, nitakupa ujishikize nalo.
Da. Sijui hata nieleze vipi ndugu yangu, ila nashukuru sana Maliki. Yaani kiukweli utakuwa umenisaidia sana.
Usijali kaka, tuko pamoja kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Na vipi kuhusu yule bosi? Ulifanikiwa kuonana naye?
Yaani mwanangu, mpaka niliona kazi kukupaka. Noma yani. Yaani yule bosi anakupa kazi nzuri na mshahara anakupa mzuri. Lakini mbaya anakupangia namna kwamba nenda mkoa fulani alafu mke wako anabaki. Yaani mimi mke wangu abaki pale kwake. Kiukweli nilishindwa.
Hebu ngoja kwanza. Kwa unataka kuniambia alikuuliza kuwa una mke?
Hapana, bali alimuona. Kutokana na changamoto za pale nyumbani ilibidi niongozane naye mpaka pale kwa bosi. Akamuona.
Ah! Sema nini ndugu yangu? Hapo ndo umefeli. Kwa nini sasa umempeleka? Kwa sababu unajua nini Twizy? Yule bosi ana tamaa sana ndugu yangu. Na kwa vile shemeji Maya alivyo mzuri, ndo tabia zake yule jamaa.
Tatizo Maya ndo alihitaji niweze kwenda naye. Hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Halo?
Twizy, uko wapi?
Kuna sehemu nipo.
Twizy, naomba tuonane tafadhali. Kuna jambo jingine tofauti kabisa. Tafadhali naomba tuonane Twizy. Nakuomba sana.
Sawa.
Naomba niambie nikukute wapi tafadhali.
Sawa. Basi naomba tukutane pale Mpamabiva Bar.
Sawa.
Kaka, sio Madam Neila wewe?
Ya, ndo mwenyewe. Sasa sijafahamu ana shida gani. Ngoja basi nikamsikilize, tutaonana baadaye mwanangu.
Basi sawa ndugu yangu.
Jamani, ningeweza, ningeweza. Kibenteni, kibenteni.
Toka jana kila dawa ambayo unaitumia inaonyesha kuwa haikupi msaada wowote ule. Unaonaje kama nikikupeleka kwenye vipimo? Maana pengine ugonjwa ambao unahisi wewe ni tofauti kabisa. Utajikuta unatumia dawa ambayo haitibu ugonjwa ambao unakusumbua wewe. Au unaonaje mpenzi wangu?
Sawa mume wangu. Ni bora unipeleke kwanza kwenye vipimo ili nijue nasumbuliwa na nini.
Taratibu taratibu. Pole pole. Usijali mpenzi wangu, utakuwa sawa. Nisikize vizuri, nisikize kwanza. Mimi nakuahidi kuwa utapona na utakuwa sawa kabisa. Sawa eh? Yeah.
Za saizi Naila.
Salama. Vipi, unanichukia?
Hapana. Wewe ni dada yangu na naelewa vizuri sana mchango wako. Kwa nini sasa nikuchukie?
Haijalishi nina mchango gani kwako, ila nina haki ya kukuomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea mara mwisho kwangu.
Naila, usijali kabisa kuhusu hilo. Mimi niko sawa.
Sawa Twizy, kuna jambo nataka nikwambie.
Ni jambo gani hilo? Naila, mimi na wewe tushakuwa kama ndugu. Niambie.
Twizy, nina ujauzito.
Ujauzito? Sasa huu ujauzito ni wa nani?
Wakati napambania penzi lako, Sikuona mwelekeo wowote, nikajikuta naingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine ili tu nitoe haja zangu. Sikuelewa kama nipo kwenye siku za hatari. Nililewa Twizy, na mpaka sasa ninavyoongea na wewe nina ujauzito.
Pole sana Naila. Unaweza ukaniambia huyu mtu alikupa ujauzito anaitwa nani na anaishi wapi?
Sidhani kama utamfahamu. Anaitwa Shukuru, anakaa mtaa wa Kandanda.
Ina maana hauna hata picha zake?
Ninazo.
Naomba nionyeshe.
Hii hapa.
Nera, una mimba ya Remi?
Lemi? Ina maana ndo yule Lemi ambaye ni mdogo wako?
Oh my God. Remi kashindikana. Na hayo yote anafanya kwa sababu tu kaamua kunivurugia maisha yangu. Ni wazi hayo yote anafanya kwa sababu tu pengine anahisi wewe ni mpenzi wangu. Lakini kwa nini? Kwa nini anafanya hivi? Kwa nini Remi umekuwa na moyo wa ajabu kiasi hiki? Mbona wakati ulipokuwa mdogo hukuwa hivi? Shetani gani kamtawala ndugu wangu?
You're my moonlight, all night. Silali sipokona, sweet pie, my darling, tabibu zangu homa. Tumeshapinga mapenzi, nataka nizeke na yeye, na akipenda Mwenyezi watoto nizae na yeye. Na mtema nangai waenda mbio, mapenzi matamu ulonipa siwezi